Kila saa 6 usiku, jirani yangu hupiga hodi akiwa amevaa gauni jeupe.
Usiku wa kwanza nilipomwona jirani yangu akiwa amesimama mlangoni kwangu amevaa gauni jeupe, nilidhani tu alikuwa anasoma stika niliyoiweka pale. Sikujua kama kulikuwa na jambo zaidi ya hilo. Nilikuwa mpangaji mpya. Watu waliniambia mpangaji wa mwisho wa kuweza kuvumilia hata mwezi mmoja kabla ya kuhama, lakini sikuona haja ya kuuliza sababu. Nilikuwa na jirani mmoja tu, na ni msichana mrembo, mwenye ngozi nyororo, nywele ndefu na nyeusi. Alikuwa mchangamfu, mwenye tabasamu kila mara. Wakati mwingine alinipikia chakula nilipokuwa nachelewa kurudi kutoka kazini. Lakini kila usiku karibu saa 6 nilianza kusikia miguu ikitembea polepole nje ya mlango wangu. Hatua za taratibu, makini, kana kwamba mtu anajaribu kutoonekana. Sikuwa na ujasiri wa kuangalia. Nilihisi uvivu wa kujisumbua kutoka kitandani. Siku moja jioni baada ya kazi, nilimuuliza jirani yangu, "Unasikia miguu ikitembea usiku?" Aliuliza huku akinitazama kwa mshangao. "Miguu?" Nikatikisa kichwa taratibu. "Ndiyo." Alitabasamu na kucheka. "Wapo watu wawili tu hapa kwenye nyumba, mimi na wewe. Nani tena angekuwa anatembea usiku?" Nilivuta pumzi. Labda ni filamu ninazotazama kabla ya kulala zinanichanganya. Alicheka tena. "Hapa ni salama kabisa. Hata ukiweka mlango wazi usiku, hakuna litakalotokea." Nilijaribu kutabasamu, lakini moyoni nilihisi tofauti. Kuna kitu kilikuwa si cha kawaida. Usiku huu nilijaribu kukaa macho mpaka saa 6 ili nijue ukweli, lakini kila mara nilijikuta nimelala kabla ya muda huo kufika. Kila asubuhi nilipotoka kwenda kazini, nilisikia sauti yake ikitoka ndani ya chumba chake. "Uwe na siku njema," kama vile alikuwa ananiangalia kupitia dirishani. Lakini usiku mmoja niliamka nikiwa nahitaji kwenda chooni, ndipo nikaisikia tena miguu. Nilisita, miguu ikanyamaza. Taratibu nilitembea kuelekea dirishani na kuchungulia nje. Pale alikuwepo jirani yangu, amesimama mlangoni kwangu. Gauni lake jeupe lilikuwa linang'aa taratibu chini ya mwanga wa mwezi. Hakuvaa viatu, hakugonga hodi, hakusogea. Alisimama kimya kama sanamu, akitazama mlango wangu. Nilidhani tena labda alikuwa anasoma stika, lakini muda ulipita sana. Je, alikuwa anajaribu kugonga? "Ndugu jirani," nilisema kwa sauti ya chini, "uko sawa? Nikufungulie mlango?" Hakujibu. Nikaongeza sauti, "Halo mrembo." Kimya. Hakusogea, hakugeuka. Moyo wangu ulianza kudunda kwa kasi, mikono yangu ilianza kutoa jasho. Nikasimama bila kufanya chochote kwa sekunde chache. Kisha nikaamua ni bora nifungue mlango nijue kinachoendelea. Kila hatua kuelekea mlangoni ilikuwa nzito kuliko ya awali. Nilivuta pumzi ndefu, na pale tu niliposhika kitasa cha mlango, mwanga wa chumba changu ukazimika.
Mkono wangu bado ulikuwa kwenye kitasa cha mlango. Nilifungua haraka, lakini hakuwepo tena. Nilichosikia tu ni mlango wa kwake ukifungwa kwa upole. Nilisimama pale nje nikiwa nimechanganyikiwa. Ni nini hasa kilichokuwa kinaendelea? Nilihisi kutaka kugonga mlango wake, lakini nilijikumbusha kuwa ni usiku wa manane. Ukimya uliotanda ulionekana mzito ajabu, na kwa mara ya kwanza tangu nihamie pale, nilihisi hofu ya kweli. Nikajiambia nitasubiri hadi asubuhi. Nilirudi ndani, nikakaa kitandani, lakini usingizi haukuja. Kila kitu nilichokiona usiku ule kilikuwa kinajirudia akilini mwangu kama sinema. Kulipokucha, nilienda moja kwa moja hadi mlangoni kwake na kugonga. Hakukuwa na jibu, kimya kabisa. Labda bado amelala, nikajisemea, kisha nikaenda kujiandaa kwenda kazini. Asubuhi ile sikumuona nilipokuwa natoka, lakini nilipofika kazini, ghafla nilihisi maumivu makali ya kichwa. Nilijaribu kuvumilia, lakini yalizidi kuwa mabaya. Mwishoni nikaomba ruhusa nirudi nyumbani mapema. Cha ajabu, nilipofika tu nyumbani, maumivu yale yakatoweka kabisa papo hapo. Na hapo nikamwona jirani yangu anatoka kwake akiwa na tabasamu. "Umerudi mapema, kuna tatizo?" Nikamjibu, "Sio sana. Nilihisi tu maumivu ya kichwa, lakini sasa niko sawa." Kisha nikajikuta namuuliza, "Usiku uliopita, kwa nini ulikuwa umesimama mlangoni kwangu?
Nilipofungua ulikuwa umepotea. Uso wake ukabadilika. Mimi? Mlangoni kwako? Labda uliota. Mimi sipendi kutoka usiku, sembuse kusimama mlangoni kwako. Maneno yake yalinichanganya zaidi. Labda alikuwa sahihi. Labda nilikuwa nimelala nikitembea. Sikuwa na uhakika tena na kitu chochote. Lakini jambo la ajabu likaendelea kutokea. Kila nilipokuwa kazini, maumivu yale yale ya kichwa yalikuwa yakianza, na kila nilipoomba ruhusa na kurudi nyumbani, yalikuwa yanapotea kama hayajawahi kuwepo. Siku moja, meneja wangu akanipigia simu kwa sauti ya ukali. Naona umechoka na kazi hii, sivyo? Nikajibu haraka, hapana bwana. Wiki nzima hii umeomba ruhusa kila siku. Iwapo hali hii itaendelea wiki ijayo, sina budi kukuachisha kazi. Hofu ikanishika. Naahidi bwana, haitatokea tena. Jioni ile nilikuwa ndani nikiangalia sinema, ghafla nikasikia mlango ukibishwa. Nilipofungua, alikuwa jirani yangu. Alitabasamu kwa upole akiwa ameshika hotpot la chakula. Nilitabasamu pia. Nimekuletea hiki. Siku sita, asante sana jirani mwenye upendo. Ila sasa, kula kabla hakijapoa. Ndiyo, nitafanya hivyo. Kisha akasema kwa sauti ya upole, kesho nasafiri. Nikamjibu, nitakukosa. Alitabasamu akageuka na kuondoka. Nilipofungua hotpot ile, nilikuta chakula nilichokipenda zaidi, mchele na maharage, kikiwa kimepambwa na vipande vya nyama vingi. Nilipanga kula mara moja, lakini filamu niliyokuwa naitazama ilikuwa tamu mno, ikanifanya nisahau kabisa. Ilikuwa ni usiku wa manane nilipokumbuka tena kuhusu chakula kile. Nilikimbia, nikachukua hotpot, nikafungua. Nilichokiona ndani kilinitetemesha kwa mshangao na hofu.
Usiku huo wa manane, nilikaa mezani nikiganda kama sanamu. Ghafla, nikasikia sauti nyuma yangu. Nilipogeuka haraka, pale dirishani alisimama jirani yangu akiwa amevaa nguo nyeupe akinitazama moja kwa moja. Nilifikisha macho mara moja ili kuhakikisha kile nilichokiona ni kweli, lakini hakuwepo tena. Moyo wangu ulianza kugonga kwa kasi. Niligeukia hotpot aliyokuwa amenipa. Ndani yake kulikuwa na madoa mekundu, mazito kama mafuta ya mawese. Kifuani nilihisi maumivu makali. Hii ni nini? Nilijiuliza kwa hofu. Aliponiletea ile hotpot, niliona wazi kabisa ilikuwa na wali, maharage na hata nyama kidogo. Na hivi sasa kulikuwa na madoa mekundu tu. Hofu ikanigubika. Niliitazama saa ukutani. Ilikuwa saa 6 kamili usiku. Nikakimbilia bafuni, nikajimwagia maji usoni. Sikuwa naota, nilikuwa macho kabisa. Moyo wangu ukapiga kwa nguvu zaidi. Hili halikuwa jambo la kawaida. Kulikuwa na kitu kibaya sana. Nikaanza kumtilia shaka. Tangu nihamie pale, sijawahi kumwona akiwa na rafiki, wala akienda kazini. Hata simu hana. Hakuwahi kuongea na mtu yoyote. Nikajiuliza, huyu ni nani hasa? Nikakanyaga taratibu hadi dirishani, nikamtazama mlangoni kwake. Nilijiuliza kama niendelee kuishi hapo au nipange kuondoka kabisa. Lakini nikafanya uamuzi. Asubuhi ikifika, nitampigia simu mwenye nyumba. Halafu nitauliza watu waliokaa hapo awali kuhusu mwanamke huyu. Na ikiwezekana, nitamtafuta yule mpangaji wa mwisho, labda yeye anajua kitu. Kwa njia yoyote ile, lazima nipate majibu. Lakini kabla sijamaliza kufikiria hayo, mlango wake ukafunguka polepole. Akatoka nje hatua kwa hatua, kisha akaelekea moja kwa moja mlangoni kwangu. Akagonga. Moyo wangu ukaanza kugonga kwa nguvu kama ngoma. Kwa nini anagonga saa hizi? Nikaa kimya, kisha akagonga tena. Hatimaye nikamuita kupitia dirishani. Ndiyo, kuna tatizo. Ni usiku sana huu. Akanigeukia taratibu, akatabasamu, kisha akatembea kuelekea dirishani. Sauti yake ilikuwa nyororo, ya chini kabisa. Najisikia vibaya chumbani kwangu. Nataka tu kukaa kwako kidogo. Baridi kali ikapita mwilini mwangu. Nikaanza kubabaika. Mimi, maneno yakakwama mdomoni. Akaegesha kichwa chake upande mmoja, akitabasamu zaidi.
Usiniambie hujawahi kuvutiwa na uzuri huu. Najua umekuwa ukinitamani muda wote. Acha kujifanya hutaki. Fungua tu mlango. Nilijaribu kugeuza macho, lakini kadri nilivyozidi kumtazama, ndivyo nilivyozidi kuhisi nguvu fulani ikinivuta kwake. Akanong'ona tena, sauti yake ikiwa ya kuniteka. Basi, njoo, usijifanye si mwanaume. Fungua mlango. Nilimeza mate, miguu yangu ikaganda kati ya woga na tamaa.
Nilisimama dirishani nikimtazama jirani yangu aliyekuwa amesimama nje, naye akanitazama moja kwa moja machoni. Kwa muda kidogo nikasita. Labda nilikuwa nazidisha mambo. Pengine nilikuwa ninaogopa kupita kiasi. Alikuwa mzuri, kwa kweli mzuri sana. Labda huu ndio ulikuwa wakati wangu wa pekee. Nikavuta pumzi ndefu, nikatembea taratibu hadi mlangoni, nikasita kwa sekunde chache, kisha nikageuza ufunguo na kufungua mlango. Akaingia ndani akiwa na tabasamu. Akanong'ona kwa sauti ya upole, "Nimekuwa nikisubiri huu wakati." Nikamjibu kwa kujifanya mchangamfu, "Ulinyamaza kwa nini? Ulipaswa kuniambia mapema." Akacheka taratibu. Kisha akasema, "Nilitaka kukuambia, lakini kila nilipokaribia mlango wako, niliona aibu." Nilicheka tu, sikutilia maanani. Mawazo yangu yalikuwa mbali, tayari nimepotelea kwenye tamaa. Kisha sauti yake ikawa nzito. "Yule mpangaji aliyekuwepo kabla yako hakuwa na bahati, lakini wewe una bahati sana." Maneno yake yalinisisimua. Akaniona mwenye bahati. Nikatabasamu bila kujizuia. Bila kufikiria mara mbili, nikaruhusu kila kitu kitendeke. Kilichofuata, nilipoamka, jua lilikuwa likichomoza kupitia dirishani. Asubuhi ilikuwa imewadia. Nikageuka pembeni. Hakuwepo. Mwili wangu ulikuwa dhaifu, lakini nilitabasamu mwenyewe nikikumbuka usiku ule ulivyokuwa mtamu. Nikanyoosha mikono, nikaenda jikoni kutengeneza chai. Nilipotazama mezani, ile chupa ya maji ya moto aliyokuwa amenipa siku ile haikuwepo. Nikajiambia, labda ameichukua. Nikapuuzia na kuelekea kwake. Nikagonga mlango. Kimya. Nikaita, "Halo?" Hakukuwa na jibu. Mlango ulikuwa umeachwa wazi kidogo. Nikaupush na nikashangaa nilichokiona. Chumba kilikuwa kitupu. Hakukuwa na kitu chochote, wala kiti, wala sindano. Nikapiga mayowe ya mshangao, nikapepesa macho, nikatazama tena. Kilikuwa kitupu kabisa. Moyo wangu ukadunda. Ni nani huyu? Ameenda wapi? Nilifanya nini usiku ule? Nikasema kwa sauti ya chini, ewe Mungu wangu. Nikakimbia nje kuwauliza watu. Wengine walitikisa vichwa tu, wakinong'ona, yule mwanamke hakuna anayemjua vizuri. Wengine walisema walimuona usiku akihamisha vitu. Wengine walinong'ona majina ya ajabu wakimuita. Mzee mmoja akanivuta pembeni, akaniambia, vijana wa siku hizi, natumaini hukula tunda lililokatazwa. Moyo wangu ukajaa hofu. Unamaanisha nini mzee? Akasikitika, akasema, kijana, unajua ninachomaanisha. Natumaini hukufanya chochote naye. Damu ilinichemka. Nikaanza kukumbuka usiku uliopita. Moyo ukawa unadunda hadi nikasikia sauti yake masikioni. Nilishindwa hata kujibu. Nikatetemeka, nikageuka polepole, nikiondoka bila neno. Moyoni nikahisi mzigo mzito wa majuto. Nikajiambia tu, laiti ningejua. Kwa mikono inayotetemeka, nikatoa simu, nikampigia mwenye nyumba. Mkuu, nyumba ya jirani yangu iko tupu. Amehama. Mwenye nyumba akajibu kwa utulivu, oh, aliniambia muda mrefu kwamba ataondoka mara tu atakapofikia lengo lake.
Kama ameondoka basi ni vizuri. Lengo? Nikarudia kwa mshangao, lakini akakata simu. Dakika chache baadaye akanipigia tena. Nimemjaribu kumpigia lakini namba yake haipatikani. Nitapita jioni. Nikabaki kimya. Mara simu yangu ikaita tena. Ilikuwa ni meneja wangu kazini. Halo, wewe umekuwa mtu ajabu. Leo ni Jumamosi, hujanipigia, hujatuma ujumbe. Wiki iliyopita hukufanya kazi vizuri. Basi, tumekuchoka. Nikajaribu kueleza. Nisamehe bosi. Umefutwa kazi. Hatutaki wavivu. Akakata simu. Machozi nikanitoka. Nikakimbia rudi nyumbani. Lakini nilipofika, moshi ulipanda juu, nyumba yangu ilikuwa inaungua. Nilikuwa nimesahau kuzima gesi. Nikakaa pale nikilia kama mtoto, nikitazama kila kitu nilichojitahidi kukijenga kikiteketea mbele ya macho yangu. Ndani kabisa sauti ikanong'ona. Huu ni mwanzo tu. Usiku mmoja, amzi moja mabaya, tamaa moja isiyodhibitiwa imenipotezea kila kitu. Funzo: si kila chakula kinachoonekana kitamu ni salama kuliwa. Si kila fursa ni baraka. Kabla ya kuamini, chunguza. Kabla ya kuruka, uliza. Na zaidi ya yote, jifunze kudhibiti tamaa zako.